I think Hamisa Mobetto ndo ameanzisha ule msemo wa kuna mume wangu then kuna mume wake. And of course kuna birthday ambazo zimefanywa, then kuna birthday ya Hamisa Mobetto ambayo ameifanya. Ukipita kwenye page yake Instagram sasa hivi location yake inasoma Nigeria, Lagos. Yani unaweza ukaenda Nigeria ukakaa sehemu za kawaida, lakini yeye yupo Lagos. Sasa kama siku tatu hivi back to back kwenye peji yake ya Instagram nilikuwa naona anaposti picha kali kinoma noma. Nikawa najiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto, lakini ni hali ya kawaida cause mmoja kati ya watu ambao wanapenda kupiga picha na kuball ni Hamisa Mobetto. Lakini kwa sasa hivi ilikuwa tofauti sana mpaka watu wakajiuliza what's going on bwana kwa Hamisa Mobetto kupiga picha nyingi na kali kama hivi. So jana amekuja kushare hii video na hii picha kwanza hapa, and of course hii video akaja kuandika happy birthday, every day is all about me, birthday girl, na akaweka hapo vimoji vya makopakopa. So kitu ambacho watu wengi kimekuwa tofauti ambacho wamekiona kwa birthday za mastaa wengi sana, hasa kwa upande wa watoto wa kike ambazo zimefanyika kwenye huu mwaka, ni hii birthday ya Hamisa Mobetto. Design fulani hivi ameiweka kishua sana namna ambavyo alikuwa anaongea hapa, then kama kuna mchizi ambaye alikuwa anamuuliza kwa pembeni. Sasa I don't know ni nani, nataka usikilize tu hapo namna ambavyo alikuwa anaongea na huyo mchizi, namna ambavyo alikuwa anamuongelesha.
Birthday, yes. Happy, never. Birthday, yes. Happy, never.
Come on, don't you like all about you?
Every day is all about me.
So kama ulivyosikia hapo, kama kuna mchizi hivi anamuuliza na every day is all about me, ndio kitu ambacho alimuuliza na akakijibu hivyo, si ndio? So kitu ambacho mimi pia nimekiona kwa Hamisa Mobetto, yuko tayari kuspend kiasi chochote cha pesa ili muonekano wake uwe sawa na brand yake iweke vizuri. Kitu ambacho pia kimenishangaza ni ya aina ya hii keki ambayo ameshika hapa. So msije mkanitoa ushamba, I don't know vizuri, lakini hii ni keki, hamwezi mkanitoa ushamba hivyo. Hii ni keki ambayo inaonekana hapo, then kama ina mshumaa fulani vijua ambao ameuzima, na kama mnavyoona hapo ilikuwa ni keki fulani vi expensive sana, yani ni keki ambazo zinatumiwa na watu fulani ambao wamekubali kuspend pesa zao kwa ajili ya kuenjoy kama ambavyo amefanya Hamisa Mobetto. So tuangalie kuhusiana na fashion ambayo ameizingatia kwenye hizi picha zake zote za birthday, cause amefanya kama walivyofanya wengine kwenye swala la picha, yani inakuwa ni wiki ya birthday, wanapiga picha kabla siku ya birthday, then wanaziposti kutengeneza ile attention kwa watu wengine wajue, waanze kuzingatia yani kwenye page na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, si ndio? So tukianza kwenye hizi picha za kwanza ambazo zilianza kuonekana, kwanza alianza na hii video hapa ambaye alivaa black na ilikuwa ni black night. Unavyoona hapo kuanzia hiyo background ya nyuma ni kweusi na mavazi yake ambayo alivaa, miwani and everything ilikuwa ni black, si ndio? So kuhusiana na rangi yake pia na mavazi ambayo alivaa ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendana kabisa, na mimi kwenye swala fashion Hamisa Mobetto siwezi kudoubt kwa sababu ni mtu ambaye anazingatia hivyo vitu, si ndio? Lakini kwenye hii picha ambayo alikuja kuiposti kwa juu pia ilikuwa ni black, yani hakuna white, ni black, full black, everything's black. Yani kile unachokiona hapo ni cheusi kama nilivyokuambia, mpaka black background huko nyuma ni black, si ndio? So na hapa pia alidrip na alipendeza kinoma noma. Lakini pia picha ambazo aliziposti jana, kuna hii picha ambayo aliposti hapa ni kama gold fulani hivi ambayo ilikuwa inahama kwenye gold, na hii gold bwana inaonekana ni too expensive, yani ilo gauni bwana ukilishika inaonekana sio mchezo, yani Hamisa Mobetto aliamua kinoma noma. Lakini pia ukiangalia hii video ambayo aliweka video fulani hivi akionyesha mashauzi na vitu kama hivyo, nayo ilikuwa poa sana muonekano wake, kuanzia ile wig ambalo lilivaa too expensive, gauni, viatu and everything pia ambacho kilikuwa hapo, si ndio? Lakini alivyotumaliza jana na hizi picha ambazo aliziweka hapa, Hiki kigauni du ni kizuri kinoma noma, yani kama mchizi unanisikiliza sasa hivi una bebe wako basi inabidi umchukulie, lakini pia kama wewe ni mwanamke ambaye unanisikiliza inabidi umwambie bebe wako akuzingatie ili upate gauni kama hili, si ndio? So hili gauni lilikuwa ni noma sana, ukicheki hapo muonekano wake ni pinki fulani hivi ambayo imenyooka, and of course high heels ambazo alizivaa zilienda vizuri kabisa, na hilo wigi lake jeusi ilikuwa ni noma na imara kabisa, si ndio? So huo ulikuwa ni muonekano wake wa ambao aliposti picha yake birthday. So picha ambayo imekuja kuwashangaza watu wengi sana ni picha ambayo ameiposti masaa 8 yaliyopita kupitia ukurasa wake wa Instagram, and of course ni muonekano fulani hivi, yani kama malkia, I don't know what I can say, lakini ninachokiona hapa Hamisa Mobetto aliamua kinoma noma. Nataka nikusomee tu hapa namna ambavyo aliandika. Aliandika Sagittarius woman. I don't know alikuwa anamaanisha nini. Then uko chini akaandika birthday. Kwenye sehemu ya comment sasa nataka nione waja namna ambavyo ameongea. Malkia Designer alikuja kuandika hapa kwa look hii umetuwakilisha vyema, my Sagittarius wote umeua, si ndio? Huyu mwingine akaja kuandika na mimi basi mama Tanzania hakuna hata hakuwepo. Hii itawafokota mwaka mzima, haitawa sound good. Hii mimi nasema happy birthday mdogo wangu kipenzi, nikutakie maisha marefu, enjoy na kupenda. Mama Mobetto, mama yake mzazi, akasema oh manawe happy birthday. Lakini pia Chris Outfits, namuona watu wengi ambao walikuja ku comment hapa. Of course Miriam Odemba na yeye aliandika, lakini watu wengi sana nimeona wali comment kwenye page yake ya Instagram. Lakini pia ukipita kwenye hii video ambayo aliweka kwa ajili ya kujibless na birthday yake, kuna mastaa tofauti tofauti ambao wamekuja comment pia. Na mwana Mwijaku ameandika unajua kabisa Simba tumefungwa alafu unafurahia why? Nifa akaja kuandika we happy birthday. Abigail Chams kaandika happy birthday beautiful sisi, beautiful sister. Lakini pia Rushaina ameandika hey sexy happiest birthday my rich beautiful one and only Hamisa Mobetto. Dayo akaja kuandika more life mama. Nimeona Diana Marua kaandika happy birthday baby girl. Na wengine kibao ambao walikuja comment kwenye page yake Instagram. Naona mastaa wengi sana wakina Miriam Odemba na watu kibao ambao wamekuja kumtagi na kumuishi kwenye birthday yake, si ndio? Ni kitu gani ambacho umekienjoy zaidi kwenye birthday ya Hamisa Mobetto? Na tusikilizie party. Unajua Hamisa Mobetto sio mtu wa kupoa. Tunaweza anytime tukaiona party imepostiwa kwenye page yake ya Instagram, party ya birthday, si ndio? So hiko ni kitu ambacho wananzengo wanakisikilizia na mastaa wengi ambao wamemposti, of course wamemposti kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram wakimuishi birthday yake. Ni kitu gani ambacho umekienjoy zaidi kwenye hiyo birthday ya Hamisa Mobetto? Let me know on comment section uweze kuniandikia hapo, kuanzia mavazi na namna ambavyo amesherehekea birthday yake na vitu ambavyo imekuwa tofauti sana, si ndio? Unaweza ukaandika comment yako hapo, make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Bye bye.